Mwache akarudishe hati, umenielewa? Apewe hati mpya yenye 588, alikuwa na 470.
Sawa.
Anakuja kupata 588.
Sawa.
Imeongezeka,
Imeongezeka.
Yes.
Sawa.
Halafu huyu na 540 anabaki na 740 yake ile ile.
Akabaki hapo hapo.
Sawa.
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 Lakini hati lazima zibadilishwe.
Sawa.
Kwa sababu gani? Coordinates hazitakuwa hizo.
Kweli.
Sawa.
Kwa hiyo bado hati lazima zibadilishwe, kwa sababu hati zilikuwa zinasoma coordinates tofauti, na ukizingatia kwamba survey ya kwanza ilichanganywa, resurveyed ikachanganywa, na sasa tunakuja na survey
mpya. Sawa.
Kwa hiyo huyu mama abaki awe na 500 sasa 88, huyu 440 abaki hivi hivi, huyu 470 apewe huyo mama nani?
Ndio huyu huku tunampeleka kule. Mama
Jaina.
Mama Jaina. Sawa.
Nafikiri ndio itakuwa solution.
Ndio.
Ndio mheshimiwa.
Sasa mimi ningeomba hili solution lifanyike kwa haraka.
Ndio.
Yaani ningependa wiki hii, kwa sababu na hii draft mliotengeneza ina coordinates tayari.
Sawa.
Kwa hiyo mnaenda kuadapt hii.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna survey hapa itakayofanyika. Ni hati tu inabadilishwa, yani ina majina yale yale, inabadilishwa size. Hati moja inabadilishwa size, inawekewa na coordinates mpya kwenye deed plan.
Nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukushukuru kweli kwa moyo wa dhati bwana. Kwa kazi unazozifanya hapa mkoani Arusha, mkoa umetulia. Na kwa kweli kutusaidia namna hii.
Mimi nasema tumemaliza.
Tumemaliza.
Sasa mimi naomba hati itoke. Kwa sababu hizi kazi si tulivyo, kesho hatupo. Litaanza upya.
Utakuwepo.
Ndio nasema.
Ndio,
litaanza upya. Tulimalize ili liishe.
Utatuzi wa mgogoro huu ni kwamba mkuu wa mkoa amesema kwamba ametoa maelekezo kwa maafisa ardhi wahakikishe kwamba wajane hao wanapimiwa maeneo yao as per title deed zao walizonao, kwa sababu hati hizo wanamiliki halali, hati hizo wanamiliki halali, lakini sio kumiliki halali pia wanalipia kodi za serikali. Kwa hiyo nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri aliyoifanya, na wito wangu mimi, nieleze wito wangu tu kwa maafisa, kama nilivyosema, mimi ni mkuu wa wilaya mstaafu, nimefanya hizi kazi, nafahamu matatizo katika idara ya ardhi. Wajaribu kuangalia wasiwe ndio wazalishaji wa migogoro ya ardhi.
Mimi nashukuru sana mkuu wa mkoa, kweli amefanya kitu kizuri. Tumeambiwa sisi wenye hati tupewe kipaumbele, alafu na hati zitoke ndani ya wiki moja, zisicheleweshe. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mkuu wa mkoa. Nasema Mungu aendelee kumbariki. Sasa kwa sababu mkuu wa mkoa amesema sisi tupewe kipaumbele kwa sababu ndo tuna hati, yule mwingine kitakachobaki ndo apewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa.
Baada ya maelekezo haya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tutafanya hii kazi ndani ya siku 7. Tutakuwa tumekamilisha na wale watu watakuwa na hati zao. Kwa tunaomba watu wote ambao wana viwanja havijapimwa wahakikishe vimepimwa ili kuondoa migogoro. Maana kiwanja kikiwa kimepimwa mgogoro wako unakuwa rahisi. Leo pale tulikuwa tunahangaika kwa sababu ule upimaji ulikuwa hujakamilika, lakini baada ya upimaji kukamilika hakutakuwa na mgogoro tena.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.